Kwenye utalii katika hifadhi ya taifa peke yake tumeendelea kuongeza idadi ya watalii na watalii wameongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, takwimu za 2023 2024 idadi ya watalii zinaonyesha kwamba 2023 24 walikuwa 1,863,108 waliotembelea hifadhi za taifa. Na hiyo ni hifadhi za taifa. Idadi hii imeongezeka ikilinganishwa na watalii 1,618,538 waliotembelea 22 mwaka 22 23. Sasa ongezeko hili ni la watalii kama 244,570, ni sawa na asilimia 15. Lakini pia kwa mwaka wa fedha wa 2024 25 shirika linakadiria kupokea watalii 1,848,759, ambapo katika kipindi cha kifupi tu, haya ni matarajio. Sasa katika kipindi kifupi tu cha miezi 6 kati ya Julai na Desemba tumeshapokea watalii 1,146,438 ambao wametembelea hifadhi zetu za taifa TANAPA. Sasa hiyo ni miezi 6 tu. Katika miezi 6 tayari tumeshafika asilimia 62 ya mwaka mzima. Hatuongezi tu idadi ya watalii, tumeanza kuona pia na matokeo makubwa katika ongezeko la mapato. Sasa hivi tunazungumza mapato ya takriban shilingi trilioni 7.5 ambayo tumeyapata kupitia watalii ambao wanakuja kwenye hifadhi zetu, ikilinganishwa na chini ya shilingi trilioni 3 ambayo tulikuwa tunapata kabla. Trilioni 3, trilioni 2 ilikuwa kiasi kidogo, lakini sasa tumeshafika trilioni 7.5. Haya ni mapato makubwa ambayo tunapata kupitia utalii, na hii ni matokeo makubwa yanayotokana na uwekezaji mkubwa tunaofanya. Kwa sasa TANAPA pekee kwenye ongezeko hili la watalii kwenye kipindi cha Julai mpaka Juni, kama nilivyosema, tumeweza kukusanya pia fedha nyingi. Kwa TANAPA peke yake tumeongeza mapato katika kipindi hicho cha mwaka mmoja kutoka shilingi bilioni 382.3 tumefika bilioni 410, ni ongezeko la asilimia 7. Mapato haya yameongezeka kutokana na uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kama nilivyosema. Sasa kuna funga kazi moja katika mwaka huu wa 2024/25. Sasa serikali kwenye mwaka huu kupitia TANAPA imekadiria sasa kuongeza, manake hapa tumeongeza katika kipindi kilichopita hadi kufika bilioni 410. Sasa kwenye mwaka huu tumekadiria kukusanya shilingi bilioni 430.9 katika mwaka huu wa 24/25 tutakapokuwa tumemaliza mwezi Juni. Lakini mpaka Juni, katika miezi 6 hii tayari tumeshakusanya kupitia TANAPA shilingi bilioni 325.1. Maana yake ni nini? Tukiongeza miezi mingine miwili tutafika bilioni zaidi ya 650. Tutavunja rekodi. Makadirio yetu yalikuwa ni bilioni 330, lakini hapa sasa kama tutakwenda hivi tutapata matokeo kama haya kwenye nusu nyingine, maana yake tutafika bilioni 650. Hicho ni kiwango kikubwa na ni uwekezaji mkubwa, na haya ndio majibu makubwa ya uwekezaji unaofanywa na serikali, majibu makubwa ya maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mama mwenye maono, shupavu, mjanja, makini na anayejua wapi pa kutumbua maji ya uzima. Lakini pia tumefanya kazi kubwa ya uboreshaji wa mahusiano. Mnafahamu kwenye maeneo yetu ya hifadhi mengi kumekuwa na migogoro, lakini kadiri muda unapokwenda tumejitahidi kuimarisha uhusiano kati ya maeneo ya hifadhi na jamii zinazozunguka hifadhi zetu za taifa. Tumefanya hivyo kwanza kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii kwenye jamii ambazo watu wanazunguka, lakini pia kujenga miradi mbalimbali ya kutoa huduma hizo, miradi ya maji. Tumesaidia pia hata kutengeneza barabara za kuingia kwenye maeneo ya vijiji, lakini pia kuwaelimisha wananchi wenyewe juu ya faida za kuwa na uhifadhi mzuri. Sasa kutokana na hilo tumefanikiwa sana kwenye utatuzi wa migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, lakini pia migogoro kati ya jamii zetu hizi na serikali. Naomba mbele yenu leo niwatajie baadhi ya migogoro maarufu ambayo ilikuwa inatusumbua ambayo tumefanikiwa kuitatua. Kwanza tumetatua mgogoro kati ya hifadhi ya taifa ya Tarangire na kijiji cha Kimotoroki. Si mnakumbuka ule mgogoro? Ule mgogoro sasa umekwisha, tumezungumza vizuri serikali na wanakijiji, na sasa wanakijiji wanashiriki kwenye uhifadhi. Lakini tumefanya kazi kubwa ya kutatua mgogoro uliokuwa kwenye hifadhi yetu ya Serengeti na vijiji 7 vya wilaya ya Serengeti. Tumetatua mgogoro katika hifadhi ya Ruaha na vijiji vya wilaya za Mbarali, wilaya ya Mbarali, lakini pia tumetatua mgogoro wa hifadhi ya taifa ya milima ya Mahale na kijiji cha Kalilani. Huku kote sasa wananchi wanaishi vizuri, tunaendelea kuelewana Na uelimishaji unaendelea, tunaonesha faida za kufanya uhifadhi. Na vyo askari wetu wa TANAPA wameendelea kujenga vituo karibu na maeneo ya wanyama ili yanapotokea basi matatizo yale ya wanyama pengine kuvamia makazi ama kuvamia mazao ya wakulima tunaweza kutatua mara moja. Tumejenga vituo hivi katika maeneo ya Mbarali, Liwale, Rujewa na Mtumbo, Serengeti, Bariadi, Bunda na Kalambo. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeweza kutatua migogoro. Pamoja na kutatua migogoro, tumeweza kulipa fidia kwa wakazi zaidi ya 3,500 katika kata ya Nyatwali iliyopo wilaya ya Bunda mkoani Mara, ili eneo hilo liweze kuwa hifadhi ya taifa ya Serengeti kutokana na umuhimu wake katika ekolojia ya wanyamapori na shughuli za uhifadhi. Eneo hili lina ukubwa wa kama ekari 14,250 na linafahamika kama Guba ya Speke. Ni eneo muhimu sana. Ilikuwa ngumu kidogo kuelewana na wananchi, lakini tunashukuru Mungu baadaye tumeelewana nao na mambo sasa yanakwenda vizuri. Ndugu zangu, kukua kwa shughuli za utalii hapa nchini kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na juhudi za dhati za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote mnafahamu Mheshimiwa Rais amekuwa kinara. Amerekodi filamu zile zetu Tanzania The Royal Tour, Amazing Tanzania, na mimi nataka niwaambie na mengine mengi yanakuja. Na sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tuna surprise kubwa mbili zinakuja ambazo zinakuja kuimarisha uhifadhi kwenye nchi yetu. Kwanza tunakwenda kuandaa filamu ya kimkakati moja. Naomba nisiseme kwa undani leo, lakini itakuwa ni filamu ambayo itachagiza kwenye kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini pili, tunakamilisha maandalizi ya kuanza ujenzi wa kijiji cha filamu pale Kwara, Pwani. Tunakwenda kuwekeza pale, tunashirikiana na nguli wa filamu duniani wawekeze. Lakini moja kati ya mambo ambayo tunayakusudia kwenye mpango mkakati wetu ni kwamba tutumie uwekezaji huo kwa ajili ya kutangaza utalii. Kwa hiyo kwa lugha za vijana tunaweza kusema gari limewaka na mambo sasa yanakwenda. Sasa filamu kama hizi ndugu zangu zinaleta faida kubwa, na kama ambavyo umeona ongezeko kubwa la watalii, na huku mbele nitawaeleza limevutia vitu vingi. Moja kati ya mambo ambayo yamejitokeza sasa hivi tumeanza kuona mashirika mengi ya kimataifa ya usafirishaji wa abiria kwa ndege yanakuja Tanzania. Ndege za KLM, Qatar, Emirates, Turkish Airlines zote zimeongeza safari zake Tanzania. Tafiti zimefanyika katika idadi ya Waafrika zaidi ya bilioni 1.3 walioko Afrika, tuna watu zaidi ya milioni 675 ambao hawapati umeme. Sasa katika mpango huu tunategemea kwamba mpaka mwaka 2030 Waafrika wenzetu milioni 300 wawe wanapata umeme. Ndio maana unaitwa Mission 300 Head of States Summit. Sawa? Yaani ni mkutano ambao umejiwekea malengo ya kuhakikisha mpaka mwaka 2030 basi Waafrika wenzetu wanapata umeme kwa idadi ya milioni 300 au zaidi. Mkutano umekuja Tanzania kwa sababu nchi yetu inafanya vizuri. Kwa sababu viongozi wa Afrika baada ya kupata taarifa juu ya kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wakasema tutakwenda Tanzania kufanya mkutano ili tukaone Watanzania wamefanya nini kiasi cha kufanikisha katika vijiji milioni 12 na 318 vyote vimefikishiwa umeme. Watanzania wamefanya nini? Kwa nini Watanzania mpaka sasa hivi wameshafikisha umeme kwa watu zaidi ya asilimia 78.5 ya Watanzania? Kwa hiyo wanakuja kujifunza hapa Tanzania uwekezaji wetu mkubwa tuliofanya kwenye umeme, kwenye miundombinu ya umeme, lakini pia kwenye kampeni kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya ya Watanzania kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. Sasa hivi tuko kwenye kati ya asilimia 7 mpaka 10 hivi watu wanaotumia nishati safi ya kupikia. Lakini malengo yetu ni kwamba ifikapo mwaka 2030 tufike asilimia 75 mpaka 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia, waache kutumia kuni na mkaa ambavyo vinamaliza misitu yetu na pia sio rafiki kwa afya ya binadamu. Lakini pamoja na hayo yote, kwenye mkutano huu pia wanakuja kujifunza namna ambavyo nchi yetu imepiga hatua kubwa kwenye uzalishaji wa umeme. Sisi tunazalisha umeme sasa hivi, tunazalisha umeme ambao ni zaidi ya mahitaji yetu. Tunazalisha kwenye grid ya taifa. Uwezo wetu wa umeme kwenye grid ya taifa ni megawati 3,410. Ni kiasi kikubwa cha umeme ambao tunazalisha ikilinganishwa na mahitaji yetu ya kama megawati 1888 hivi. Kwa hiyo tuna umeme mwingi kwenye grid ya taifa, na sasa tunajenga miundombinu ya kusafirisha umeme. Tuutoe kwenye bwawa letu la Nyerere tuupeleke kwenye nchi zetu jirani Kenya na Zambia. Tunafanya kazi kubwa pia ya kuimarisha miundombinu Ya kusambaza umeme. Na hapa sio tu njia zile kubwa za kupeleka kwenye nchi jirani, pia tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha usambazaji wa umeme ndani ya nchi pia unakuwa bora. Kupitia Wizara ya Nishati tunao mradi pale unaitwa Grid Imara. Huu mradi wa Grid Imara kazi yake kubwa ni kuhakikisha tunaimarisha njia kwanza zile za kupeleka umeme kwenye majumba ya watu kutoka wilaya na wilaya, kutoka mkoa na mkoa, lakini pia kujenga vituo vya kupoozea umeme, sababu haya ndio maeneo makubwa ya kitaalamu ambayo ukisikia Watanzania sasa hivi wanasema umeme unakatika. Umeme haukatiki kwa sababu tuna upungufu kwenye grid ya taifa. Hapana. Umeme ukiona mahali umekatika, na ni matukio machache, ni kwa sababu ya changamoto za kimiundombinu, kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa, serikali kupitia shirika letu la umeme Tanzania TANESCO, tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye uzalishaji wa umeme, na sasa tunaendelea kwenye ujenzi wa miundombinu ya umeme ili tuhakikishe kwamba umeme unawafikia Watanzania bila kukatika katika. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi tumeshafikisha asilimia 99 katika maeneo ya mijini watu wanapata umeme, tuna asilimia 69.6 katika maeneo ya vijijini, na ndio maana wastani unapata zile asilimia 78.5 ya maeneo yote ambayo yanapata umeme. Sasa ndugu zangu, hayo ni yale yanayohusiana na mkutano na swala zima la nishati kwenye nchi yetu. Eneo jingine ambalo leo ningependa kuzungumzia, serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha matumizi ya teknolojia katika kusimamia shughuli za uhifadhi, ukusanyaji wa mapato, utangazaji wa utalii na fursa za uwekezaji ndani na nje ya nchi. Sasa katika kuhakikisha tunafanya hili, serikali kupitia TANAPA imefanya uwekezaji mkubwa kuimarisha uhifadhi ili rasilimali zetu hizi ziweze kuwa endelevu na ziwanufaishe Watanzania na nchi yetu kwa ujumla. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tumefanya nini? Kwanza, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika uhifadhi wa wanyamapori na bioanuwai na makazi ya wanyama katika maeneo yetu ya hifadhi kwa matunda ya vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye.